Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans imeonekana ni moja ya timu ambayo inataka ijiweke kwenye uimara mkubwa kwa msimu unaofuata. Bwana, tukumbuke kwamba msimu huu pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuruhusu ligi kuendelea. Ya maana kwamba kuanzia Juni 1 ligi kuu litarejea tena kwa mara nyingine. Lakini Simba Sports Club imekuwa inaongoza kwa zaidi ya pointi 20, jambo ambalo linawapa mawazo klabu ya Dar es Salaam Africans sasa ili swala lisijirudie tena msimu ujao. Msimu huu Dar es Salaam Africans imeongea na wachezaji wengi kweli kweli. Japo ya wachezaji hao ambao wameweza kuzungumza na Dar es Salaam Africans, wapo ambao wapo tayari kutia saini kunako klabu ya Dar es Salaam Africans, ambao pia hapa leo nina taarifa ambayo inamhusu Bigirimana Blaise pamoja na mchezaji kutoka huko Rayon Sports Ulimwengu Jules, ambaye naye amekubali kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Tuanze na taarifa ya Bigirimana Blaise, mshambuliaji namba 2 ndani ya Namungo FC. Amesema kuwa anaweza kusaini ndani ya Yanga iwapo utaratibu wa usajili utafuata. Imekuwa ikielezwa kuwa miongoni mwa wachezaji wanaoipasua kichwa klabu ya Dar es Salaam Africans ni pamoja na Blaise ambaye aliwatibulia Yanga walipokutana Machi 15 uwanja wa Majaliwa kwa kusawazisha bao lao la mapema lililofungwa na Tarik Seif kwa kumtungua Metacha Mnata. Blaise Bigirimana mwenye mabao 10 amesema kuwa amekuwa akisikia habari kuwaniwa na Dar es Salaam Africans, hilo kwake ni jambo jema, ila lazima utaratibu ufuate. Nina mkataba na Namungo FC kwa sasa, ila unakaribia kuisha pale msimu utakapomalizika. Ikiwa Yanga wanahitaji kupata saini yangu hakuna tatizo, ni lazima utaratibu wa usajili ufuate, mambo yakiwa sawa nitasaini bila tatizo. Amesema bwana Bigirimana Blaise kwamba yupo tayari kujiunga na Dar es Salaam Africans. Ofisa habari wa Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli alisema kuwa wanafuatilia wachezaji wa Namungo ili wasipate tabu dirisha la usajili likifunguliwa. Tupo na watu ambao wanajua mpira na tunawafuatilia wachezaji wote ndani ya ligi kuu ikiwa ni pamoja na klabu ya Namungo FC. Ila masuala ya usajili muda wake haujafika kwa sasa, alisema Hassan Bumbuli. Sasa Bigirimana Blaise huyo tumeona kiwango chake cha msimu huu, ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo kama Dar es Salaam Africans wakiweza kumsajili watakuwa wamelamba dume, kwani Bigirimana Blaise kutokana na urefu wake ule amekuwa ni mzuri kwa kuweza kufunga pia magoli ya vichwa, hivyo huenda Yanga wakaweza kupata tiba sahihi kwa Bigirimana Blaise. Taarifa nyingine ni Ulimwengu Jules, nyota anayekipiga ndani ya klabu ya Rayon Sports ya Rwanda, anatajwa kuingia kwenye rada za Yanga. Habari zinaeleza kuwa mpango mkubwa wa mabosi hao wa Jangwani ni kusuka kikosi kazi kwa ajili ya msimu ujao ili kufikia malengo yao ya kushiriki mechi za kimataifa. Ulimwengu Jules ambaye ni mshambuliaji amesema kuwa hana iana iwapo utaratibu utafuata, yeye atacheza ndani ya Yanga. Ninaamini katika uwezo wangu sitashindwa kucheza kikosi cha kwanza, kwani kipaji kipo, ndio maana hata huku nilipo ninacheza. Mambo yakiwa sawa nitacheza Yanga, amesema mshambuliaji huyo Ulimwengu Jules, ambaye pia kumbuka kwamba hapo naye amepita Michael Sarpong ambaye pia yeye alivunja mkataba naye Yanga wanamhitaji. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao Yanga wanazungumza nao. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wataweza kusajiliwa, alafu pia kuna wachezaji ambao watashindwa kusajiliwa na Yanga. Bwana Jules Ulimwengu amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1999. Amechezea Vitalo, LLB Academy, Nyagatare na sasa yupo Rayon Sports. Tumeona timu ambazo amekuwa anapita. Vitalo ni timu kubwa kule Burundi, Rayon Sports pia ni timu kubwa Rwanda. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kuweza kuvichezea vilabu vikubwa. Hivyo hata akija hapa Tanzania huenda akaweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Dar es Salaam Africans tumeona ni timu ambayo inapangilia wachezaji wengi sana msimu huu, hivyo tutashuhudia hapo baadaye itakuwaje na ni mchezaji gani ambaye ataweza kusajiliwa. Lakini hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao tayari Wamekubali kwamba kama Yanga inawahitaji wao wapo tayari kusaini. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na upate kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia.